Tarehe 24 tutakuwa tuna workshop kwa ajili ya wenye viti wa klabu za ligi kuu ya Vodacom. Semina hii imelenga maeneo ya utawala bora kwa maana ya good governance. Lakini vile vile washiriki watapata mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kwanza utawala bora wenyewe, lakini masuala yanayohusiana na mambo ya habari ndani ya TFF pamoja na masuala ya sheria. Lakini vile vile tutakuwa tuna presentation kuhusu masuala ya fedha, masuala ya ligi, lakini vile vile kutakuwa kuna masuala yanayohusiana na club licensing ambalo ni eneo muhimu sana katika uendeshaji wa mpira wa miguu hasa katika timu ambazo zinacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo kama nilivyosema, hiyo itakuwa na wawezeshaji mbalimbali na washiriki tayari wana taarifa kuhusiana na hiyo workshop ya Zanzibar. Lakini vile vile siku inayofuata tarehe 24 tutakuwa na workshop tena na klabu za ligi kuu ya Zanzibar. Hii tutafanya kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu la Zanzibar, na subject au presentation zitakuwa katika eneo hilo hilo ambalo nimelizungumza. Baada ya hapo tutakuwa tuna semina nyingine itafanyika Arusha. Hii itakuwa ni tarehe 28, itawahusu wenye viti wa vyama vya mpira wa miguu vya mikoa ambao ni wanachama wa TFF, na lengo ni lile lile, kuwawezesha kwenda sambamba na mpango mkakati wa TFF. Sasa kwenye club licensing regulation ya kwetu, kwa maana imetoa viwango kwamba wale, of course hii ni shughuli ambayo inafanywa na club licensing bodies za TFF, kwa maana ya kamati ya leseni ya klabu ya TFF na kuna kamati ya rufani ya leseni ya klabu, sababu huko ndiko wanakotuma maombi na wanakuwa granted na hizo license. Kwa hiyo unaweza ukapewa license provisionally kwamba umetekeleza 1 2 3, tunakuruhusu uendelee kucheza ligi, lakini within kipindi fulani huo umecomply na kila kitu. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu hiyo ni inategemea na maombi. Kila klabu inaomba peke yake. Unapoomba leseni uombi kwamba sisi ni kundi la timu za daraja la kwanza tunaomba leseni ya klabu. Kila mtu anaomba kivyake. Kwa hiyo baada ya kamati ya leseni ya klabu kupitia yale maombi, kuona upungufu uliojitokeza, kuona jinsi gani ya kuwasaidia hawa, ikaonekana kuna umuhimu wa kuwa na hiyo workshop ili watu wajue. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi zinatokea. Leo utakaa na klabu utaendesha semina au workshop, mtendaji mkuu ni huyu na mwenyekiti ni huyu. Baada ya mwaka mmoja ametoka, na akitoka kule akukabidhi nini kinaendelea. Kwa hiyo tukasema kwamba ni muhimu sana kukaa pamoja. Ndio maana tumeanza na good governance, tukae na wenye viti wajue mwelekeo wa TFF, wajue kwa nini tunaendesha haya mafunzo, kusudi tunapowaita watendaji wao kama makatibu, maafisa habari, labda watu wa sheria, watu wa masoko, wao ndo wawe mbele kuwasukuma kuhakikisha kwamba TANAPU inakuwa kubwa, wanapata kile ambacho tulichokipanga ili twende pamoja.